Zechariah chapter 1. Rakabosikadayanda. Zechariah chapter 1 verse 7. Niko na furaha tena kukaribisha mara zaidi, sababu ya hii ndiyo Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Ninapofurahia sana ni kwa hali ya kuleta neno la msingi la mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza la msingi wa mwaka huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante my brother Anton kwa kuweza kufanya chombo kiwe kama jinsi hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu I feel now we can go. Hallelujah. Hallelujah. My Bible, Zechariah chapter 1 verse 7, it says, in the second year that Dario wa Ebaya, on the 24th day of the 11th month, the month of Shebat, the Lord gave me the message in a vision of a night. And I saw someone riding a red horse. He and stopping among some myrtle tree in the valley. And behind him were other horses already to burn red, but and white. Glory be to the Lord. Bwana na ibariki neno lake. Hallelujah. Na ni siku njema ambao Bwana amejaa na utukufu wake na ametawala mahali hapa. Hallelujah. Yes, we are in the month of the prophetic word. Hallelujah. Wednesday ni Wednesday. Tulivuka mwaka lini? Tulipokuwa tunavuka mwaka mahali hapa, neno la kiunabii liliashiriwa kusema ya kwamba ni mwaka wetu wa kurejea na kutawala tena. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo nimekuja pia na neno la kiunabii ambalo naamini ya kwamba kwako alisatalia tu neno, bali linaenda kuleta uhuru na linaenda kuleta uponyaji katika maisha yako. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Because in where we read, we see in the age of Dario when he is empire. Bwana asifiwe sana. Ama wakati mfalme Dario alikuwa ametawala. Hallelujah. Kipindi kile yule anayetusimulia habari yake anaitwa Danieli. Bwana asifiwe sana. Kilikuwa kipindi na majira kama haya, ilikuwa enzi na dakika kama hii ambao tuko kwa sasa, na huo mwaka ni kama ndio tumeingia kwa sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambao tunaambiwa ya kwamba katika enzi zile Dario alikuwa ametawala. Yule anayetusimulia hii habari ni mtumishi wa Mungu ama nabii wa Bwana aliyekuwa anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa prophet on these days. Zachariah was a mighty man of the Lord, though they stand at the gate in that area. Bwana apewe sifa. But one thing, the man of God, I need you to know in this day is that when you hear the word dominion, you're supposed to hear the word war. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaposikia neno kutawala, ni vizuri kuelewa ya kwamba ni neno vita, sababu huwezi ukatawala bila vita. Wakati rais wetu Ruto anaposikia 2027 anasikia vita hiyo siku. Hallelujah. Usifikirie anaona amani mahali, usifikirie anahisi kuhisi ametulia tena. Hallelujah. Sababu ni mwaka wake wa kutafuta utawala tena. Hallelujah. Nani Kalonzo, nani yule mwingine, wanaposikia 2027 wanasikia vita kwao. Nawe nimekuja kwako mtu wa Mungu, na habari njema nikueleze ya kwamba unaposikia vita ama unaposikia Neno kutawala ni vizuri kunakili vizuri, ni vizuri kuwa na kilida ya kwamba hiyo ni vita imetangazwa kwako. Usije ukaona amani mahali, usije ukahisi ya kwamba kumetulia. Haleluya! Maana hiyo imetangazwa ni vita. Kwa hivyo ni mwaka wetu wa kutawala ndio, lakini ni mwaka wetu wa vita. Hauwezi ukatawala pasipo na vita, maana zile vitu ambazo naenda kutawala ni vitu ambazo zimetawaliwa na watu, ni vitu ambazo ziko mikononi mwa watu. Wakati wana wa Israeli walivyokuwa wanaahidiwa Kanaani, Kanaani haikuwa mji pekee, Kanaani ilikuwa imejaa wanaki kule. Haleluya, lihimidiwe jina la Bwana. Kunazo mighty men walipotumwa ili kuenda kufanya upelelezi katika mji wa Kanaani, lakini Biblia inaniambia ya kwamba walipofika katika ile area walipata majitu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Wengine waliona wao ni kama nzige, wengine waliona wao ni kama tuzinge, yaani tu vitu tu. Lihimidiwe jina la Bwana, maana pale kulikuweko mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Kaleba. Siku ya leo nimekuja nikuambie ni vizuri kusimama kama Caleb katika pengo, katika enzi hii, katika kizazi hiki, ili Bwana akaweze kuonekana juu ya maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wale wazee wengine wakiona majitu, Caleb waliweza kuona wao ndio wanaweza wakatawala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mpaka uweze kuelewa, ndio imetangazwa mwaka wa kutawala, ndio imetangazwa new year of dominion, but ni vizuri uweze kuelewa pia vita iko ndani yake, lakini lihimidiwe jina la Bwana, maana kwangu mimi naona ushindi, naona nikiwa mtawala, nikiwa nimeikonga mbeto, and to me the leader. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukawa kiongozi ambaye hajapitia katika vita. Bwana asifiwe sana. Maandiko yetu siku ya leo imetutangulia kutuambia kwamba katika enzi zile kulikuwa na mfalme alikuwa anatawala ambaye alikuwa anaitwa Dario. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi hatutaki kujua Dario alikuwa ametawala akifanya nini. Sisi hatutaki kujua ni nani ametawala na anafanya nini katika utawala. Lakini mstari wa 8 kuna kitu inazungumzia. Unaweza ukanisomea, mtumishi wa Mungu? Zikadayandalaba. Zechariah chapter 1 verse 8. Hakuna aliye pale.
Naliona wakati wa usiku, na tazama, mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya mihandasi iliyokuwa mahali penye uvuli.
Naliona wakati wa usiku mtu aliyekuwa amepanda farasi, na hiyo farasi ilikuwa nyekundu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. That man stand for the messenger. Yaani niliona mtu aliye na ujumbe wa Mungu. Haleluya. Katika wakati wa usiku. Huyo ni nabii Zakaria ndiye anaonyesha mambo haya.
Akasimama kati ya mahandasi iliyokuwa mahali penye uvuli. Na nyuma yake palikuwepo farasi wengine wekundu
Na nyuma ya huyo mtu kulikuwa na farasi wekundu. Aha.
na wa rangi ya kijivu jivu
Na rangi ya kijivujivu na nyeupe.
na weupe. Ndipo nikasema, "E Bwana wangu, ni nini hawa?"
Ndipo nikasema, yeah.
Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, "Nitakuonyesha ni nini hawa."
Bwana Yesu asifiwe sana. Zakaria anatuambia ya kwamba katika enzi hizo ama katika kipindi hicho aliweza kuletewa ufunuo ama aliweza kuletewa maono, akaambiwa ya kwamba huu mwaka kuna watu wanaenda kutembea, huu mwaka kuna kikosi ambacho kimeprepewa mahali. Haleluya.
Nimekuambia ni mwaka wetu wa kutawala, lakini tunaambiwa ya kwamba katika huu mwaka kuna kikosi kiko mahali ambacho kimetayarishwa. Namba 1, tukaona yule mtu aliye juu ya farasi nyekundu ambaye Roho Bwana anasimulia kutuambia ya kwamba huyu mtu ni mjumbe wa Mungu, huyu mtu ni mtu aliye na ujumbe wa Bwana, ni kwa ajili ya kuleta taarifa ya Mungu, ni kwa ajili ya kuja kunena ukombozi wa Mungu, ni kwa ajili ya kuja kuleta Roho wa Mungu ambaye alizimia katika watume wa leo, aliyezimia katika watumishi wa leo, ili wakapate urejesho tena, ili wakapate nguvu za kuinuka tena na kusimama katika pengo. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, maana huyo mtu tunaambiwa ya kwamba alikuwa amesimama mahali ambapo kuna mti. Yule mtu unamaanisha utukufu wa Mungu, yule mtu unamaanisha presence ya Mungu. Yaani yule mwanadamu alikuwa amefunikwa na damu ya Yesu, ambaye ndio tunaona ikiwa nyekundu. Yeye yumo tayari kuipeleka ujumbe, lakini kuna kitu ambacho Roho anajaribu kutuambia, ndio umo tayari, ni kwa ajili ya kusimama tena, ni kwa ajili ya kutawala, ni kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu on the right position, because on this day is a day which the servant of the Lord, yani walifanya kuitweza injili. Wako ndio wajumbe wa Mungu, lakini walifanya ikawa ni kana kwamba imetiliwa maji. Hii ujumbe haina zile nguvu ambazo unafaa kuwa nazo. Haleluya. Ziupigie Yesu makofi mazuri zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Pamoja na huyo mtu tukaona ya kwamba kunao malaika ambao walikuwa pia wamesimama kadi ya Mosaya. Yaani kunazo farasi za marangi tofauti tofauti, na hizo malaika ambazo tunaambiwa zimevaa ama ziko na marangi tofauti tofauti, hiyo pia ni mbakaba ama divine backup of the Lord, which they are ready to move with someone whom he is ready to go because of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Aliye tayari kusimama katika pengo ni kwa ajili ya neno la Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba huyo mtu, kunao watu wametumwa, yaani kuna farasi mahali kumetajwa farasi. Ni vizuri mtu wa Mungu uweze kuelewa hao ni watu wa vita, yaani hiyo ni jeshi ya vita. Katika enzi zile hatukuwa tunatumia magari kama zile mnapea Ruto. Enzi zile tulikuwa tunatumia farasi, na hao walikuwa magari ya vita. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia katika Kenya yetu, wakati wa kusherekea sherehe fulani katika taifa, huwa unaona ndege za vita zikizunguka. Bwana asifiwe sana. Ukiona hiyo ndege ujue ya kwamba Kenya tumejihami. Bwana asifiwe sana. Nalo hapa katika Biblia yetu, ukiona farasi mahali, jua hiyo ni jeshi ya mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao wanajeshi wa mbingu walikuwa wamesimama nyuma ya mtu ambaye alikuwa ametumwa ni kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Tuendelee hapo mbele.
10 inasema, na yule mtu aliyesimama kati ya miadasi akajibu akasema, hawa ndio Bwana aliowatuma waende huko na huko duniani. Nao wakamjibu yule malaika wa Bwana aliyesimama kati ya miadasi wakasema, tumekwenda huko, huko na huko duniani, na tazama, dunia yote inatulia, nayo imestarehe.
Ndio.
Ndipo yule malaika wa Bwana
Twende pole pole, mtu wa Mungu.
Ndipo yule malaika wa Bwana
Ngoja ngoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba yule malaika aliyetumwa katika nchi ya Kenya, haleluya, Alikuja akapata tumetulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna amani kila mahali. Yaani tumestarehe. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayesema ni kubaya. Hakuna anayetangaza vita ya Mungu. Hakuna anayesema Mungu ameachwa. Haleluya. Zote tumestarehe. Bwana asifiwe sana. Nimepitia kidogo kidogo katika mitandao nikiangalia ujumbe wa mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Katika watumishi wa Mungu tofauti, na nikaelewa ya kwamba Kenya tuko na shida fulani, maana wengi wanatoa nabii jinsi vita inavyoenda kukua Kenya. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi niko tofauti na wao, sababu ile vita ninaona iko katika nyumba ya Bwana. Hakuna mahali serikali iko na vita. Serikali inaingilia vita sababu the men who is supposed to stand at the gap, they are no more. They are sleeping. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We, the men of the Lord, those we are supposed to stand up at the gap, we are sleeping na tunaangalia serikali saidia. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna siku kutoka kwa ufalme saesi ambazo ulimwengu ama taifa imewahi kaa kwa amani wakati watumishi wa Mungu hawako katika pengo yao. Bwana asifiwe sana. Kwa nchi kukaa na amani, kwa nchi kupata utulivu bila vurugu katika hiyo serikali, lazima watumishi wa Mungu tulio na wito wa Mungu, tuliochaguliwa katika kizazi hiki, tusimame katika pengo ili Mungu aweze kujitukuza, ili Mungu akapate kusimama na kunena lugha jipya kupitia yule aliyo tayari na kusimama katika pengo. Iwapo tutakaa kulala, iwapo tutakaa kutulia kama hizo enzi za Mfalme Dario ambaye tunaambiwa ya kwamba walikuwa wametulia, walikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ole wako wewe uliye mtume wa Mungu. Ole wako wewe uliye na wito wa Mungu, na leo umekaa kwako ukala na ukakunywa na unatutangazia upuuzi, ukituambia ya kwamba naona kabla ya mpambazuko au mwaka ya kwamba Kenya itaenda kujawa na vita. Hiyo vita kwanza itaanza na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na sio tafadhali. Naongea nikiwa juu ya madhabahu yangu. Bwana asifiwe sana, ambao Mungu ameniita na akanitia mafuta nisimame katika pengo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kukutabiria mtu wa Mungu, ikiwapo utasimama katika pengo, iwapo utatia moyo wako juhudi kumtafuta Mungu, iwapo utatia moyo wako juhudi za kumwabudu Mungu, wewe ni heri kwako, maana mbingu imo tayari ni kwa ajili ya kusimama na wewe. Haumo tayari kuogopa chochote, haumo tayari kuogopa sauti ya wanadamu. Rais ako na chansi yake ya kunena, na simukatazi kunena, lakini hana chansi ya kusimama mbele yangu kama mtumishi wa Mungu. I am authority from the heaven to stand at the gap. I speak hivyo nikijua ya kwamba niko online, siogopi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hakuna nafasi yake ya kusimama kama rais katika ikulu na kuongoza katika ikulu, lakini hana nafasi ya kusimama juu ya madhabahu mahali ambapo nilitiwa mafuta na Mungu ili niweze kusimama. Yeye ni angojee ujumbe wa Mungu, sio kwake aweze kuniletea ujumbe wenye nitahubiri. Now, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hakuna kitu kama hiyo. Tuendelee.
Ndipo yule malaika wa Bwana akajibu akasema, Ee Bwana wa majeshi, hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu, mji wa Yuda, ulioikasirikia miaka hii 70?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Malaika wa kwanza ameleta ujumbe pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Akasema dunia imetulia, dunia imestarehe. Haleluya. Lakini naye huyu malaika mwingine anamuuliza Mungu, mpaka lini utairehemu? Bwana asifiwe sana. Hapo hakukuwa na vita, kulikuwa kumetulia kweli. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wameingia starehe za mambo ya dunia. Leo wako wachungaji ambao waliitwa na Mungu. Juzi nikasikia mwingine ametoka kutoka Ukambani akatembea miguu kuileta habari ya Mungu, lakini sikusikia ya kwamba ile ujumbe nilipeleka Mungu aliniambia nisichukue mangari. Bwana asifiwe sana. Sio mbaya kupewa ngari, ni vizuri, hata mimi nikipewa, by the way sitakataa. Lakini ni vizuri uelewe ya kwamba wale manabii waliotutangulia ambayo ndio chanzo cha Yuda kukasirikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yuda haikukasirikiwa na Mungu bure, ni sababu wa kuwaua manabii. Bwana asifiwe sana. Manabii waliuawa aje? Manabii jinsi wanavyouliwa Kenya. Leo Kenya tumezalia tu na mzee mmoja, naye amezeeka, amebakia na matusi, hana kitu. Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Unajua hata ukiwa mtu wa Mungu ni vizuri uelewe ya kwamba kuna miaka inaenda unaanza kukosa kujifahamu, na ikiwa hauko tayari kusimama katika pengo, basi unaweza ukambaki bure. Na kitu ambacho kimebaki bure, ile shuba ilikuwa ya kubeba nyama, wakati tumetoa nyama tukaitupa, baadaye kuenda kwa hiyo shuba tutapata inanuka vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo nabii wa Bwana asipigana na yeye, lakini alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Lakini leo ukimsikiliza ni matusi tu, hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliondoka katika presence ya Mungu na uzee nao ukawa umekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uzee unakuja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ukienda pale mwanzo, hapo Zakaria hapo mwanzo, utaona ya kwamba Biblia inajaribu kukuambia ya kwamba hao manabii waliweza kukufa. Bwana asifiwe sana. Nao babu zetu waliweza kukufa, lakini neno la Mungu ungali limesimama katika pengo, linaita ni yupi aliyo tayari ili kwenda. Bwana asifiwe sana. Na leo tumeambiwa ya kwamba ni pengo yetu kusimama katika nafasi leo hii ili kuweza kutangaza ujumbe wa Mungu, leo hii ili kuweza kunena neno la Mungu, maana wengi wameingiwa na mambo ya dunia, wengi wametulia, wengi wako katika starehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wakati unaunganika na dunia, wewe unastareheka, unaacha kazi ya Mungu, yaani unaanza kusherehekea mahali ambapo sio wakati wa kusherehekea. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Masaa yamenikimbiza.
Naye Bwana akamjibu yule malaika aliyesema nami kwa maneno mazuri, maneno yenye faraja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule malaika ndipo alipoenda mbele za Mungu akauliza, mpaka lini utaturehemu? Mpaka lini utaikumbuka Kenya? Mpaka lini utarejesha ufalme wa kanisa? Mpaka lini kanisa litaacha kusumbuliwa na taifa? Yule malaika Bwana akamjibu kwa amani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule malaika Bwana akamjibu kwa amani. Hey, akamwambiaje?
Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamjibu kwa upole. Usifikirie ya kwamba Bwana asifiwe sana. Oh, our topic tuliacha.
Ilikuwa inasema God is still watching. Hallelujah. God is still watching over. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ungali bado anaangalia. Katika kipindi hicho alikuwa anaangalia. Kipindi hiki bado anaangalia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Basi huyu Mungu akamjibu malaika akamwambia ya kwamba naona wivu sana. Usifikirie nimenyamaza kana kwamba sioni. Naona na zaidi ya kuona, nahisi kauchungu fulani ndani yangu kwa kile ninachokiona, kile ambacho kinaendelea katika taifa ya Kenya. Maana watu wangu wananyanyaswa, watumishi wangu wanapewa fedha, wananyamaza, wanakosa kunena ujumbe wangu. Naona wivu ni kwa ajili ya hilo. Hilo inaniudhi sana, hiyo inanikasirisha sana. Kwa hivyo piga kelele mtu wa Mungu, ukatangaze ujumbe wa Mungu, ukanene sauti ya Mungu, naye Mungu hatasimama pamoja nawe, naye Mungu hatakutetea. Hakuna kidole kitatoka katika nyumba ya ikulu, kitatoka mahali popote ambazo kitanyoshwa juu yako wewe mwana wa Mungu.
Amen.
Tuendelee.
Nami nikawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu.
Hey. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri mahali mbingu inasema sikukasirika, lakini nimekasirika kidogo. Bwana asifiwe sana. Hapo kulikuwa na uzuri kweli. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu alikuwa anaangalia tu, alikuwa anawaona tu watumishi kile wanachofanya, kile waumini wanachofanya. Maana sarakasi ambazo zinafanyika juu ya madhabahu ambao zinaitwa madhabahu za Mungu ni sarakasi zingine hata wewe unaweza ukahisi kama sio kitu ingine, kama hii kazi ni yangu, hata mimi ningeachana na hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Kama hii ndio inaendelea kwa madhabahu, hata mimi nimechoka na hiyo matusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu saa zingine tunatusiwa ni upuzi wa mtu fulani anayejiita apostle, anayejiita nabii, anayejiita jina kubwa tu ya ujinga, anafanya sarakasi katika madhabahu ya Mungu. Yaani hawaongopi chochote, hawana ile kuona ya kwamba Mungu anaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanafikiria ya kwamba Mungu hana shughuli, lakini leo lihimidiwe jina la Bwana, maana Roho anatuambia ya kwamba Mungu alikuwa anaangalia na Mungu hakukasirika, ila alikasirika kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Aha. Alipokasirika akafanya nini?
Na wao waliyahimiza mateso. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninarudia Yerusalemu.
Wao wakati waliona kwamba Mungu anajifanya haoni, wakafikiria kweli kweli na upuzi wao, kweli kweli na ujinga wao, Mungu hakuna kitu anaona. Basi wakaanza kuwatesa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Manabii wa Mungu wakawa katika hali ya mateso, wakawa katika hali hawana usemi kamwe. Kama vile leo hii watumishi wa Mungu wanavinyika, wako na sauti lakini hawawezi nena, wako na sauti lakini hawawezi achilia ujumbe, sababu wanaogopa kwa kile ambacho kinafanyika katika taifa ya Kenya. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, maana anasema ya kwamba nalijifanya sioni, nilikuwa nikana kwamba nimelala, lali nilikuwa nimekasirika kidogo. Basi ni wakati wangu wa kwenda kusimama katika pengo, ni wakati wangu wa kwenda kuachilia roho wangu sasa, ili akafanye kazi, ili akapigane, maana the cities zinaenda kurejeshwa. Ufalme wa Kanisa unaenda kurejeshwa tena, utawala wa kanisa unaenda kurejeshwa tena. Ikiwa mtu wa Mungu tutasimama katika pengo kuinena neno la Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, sio kwa kubembeleza mwanadamu, sio kwa kusikia mausia ya mwanadamu. Hatuhubiri mausia ya mwanadamu, tunahubiri mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Tuliishi kana kwamba hatujielewi. Haleluya. Mwimbaji Rosi akasema ya kwamba tuliishi, si niambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifanya kama mateka ili tuweze kujua haki zetu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ni haki yako kuinena neno la Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, sio kwa mausia ya mwanadamu aliyo katika nchi hii, bali ni kwa Roho wa Mungu atakayeandamana pamoja nawe, atakayesimama pamoja nawe. Hauna budi kuisikiliza mapenzi ya wanadamu, bali simama katika pengo, ikiwa ni kukufa, kufa neno la Mungu, na Mungu mwenyewe atasimama juu yako. Haleluya. My brother Stephen alikuweko, akasimama katika imani yake, akangongwa mawe, akafa kupitia imani ya huyu Yesu.
Amen.
Shadraka, Abednego walikuweko, wakakatana na mfalme, wakasimama katika pengo. Sio wewe wa kwanza kudhihaikiwa, sio wewe wa kwanza kukejeliwa, sio wewe wa kwanza kuletewa maovu na vitisho, lakini ni pako usimame katika ukweli, ni pako ukae katika njia za Mungu. Usijaribu kujichanganya. Wale ambao wanajichanganya ndio wanachukuliwa na dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia.
Ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huku na huku tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele sasa, utangaze mtu wa Mungu bila uonga, maana umeambiwa jeshi imeandaliwa, jeshi iko tayari kuenenda na wewe. Kaa katika utakatifu wa Mungu, wacha kujichanganya. Kuna kitu mtu wa Mungu unafaa uelewe ambacho kinaondoa uhuru wa Mungu, ambacho kinaondoa ukuu wa Mungu katika madhabahu. Wakati tumeingiwa na sarakasi, wakati tunajinajisi kama watumishi wa Mungu, hapo Mungu anaondoka, hapo Mungu hayuko tayari kusimama na mtu kama yule. Lakini mtu anayedumisha utakatifu, mtu anayejinyima raha za dunia hii na kusimama, Mungu atasimama pamoja naye. Maandiko inasema ya kwamba Bwana anaenda kurejea Yerusalemu, Bwana anaenda kurejea Yuda. Yuda ambaye ilikuwa imeasi, ulikuwa umemkosea Mungu, ulikuwa umeenda njia zako, ulikuwa umeenda na mapenzi yako, lakini Bwana anasema anaenda kukukumbuka tena, anaenda kukuhurumia tena, anaenda kutembea pamoja nawe. Nyumba ya Bwana inaenda kujengwa, nyumba ambalo lilionekana ni kana kwamba alipo tena, kanisa ambalo leo linatafutwa linakosekana, kuanzia mwaka huu linaenda kuonekana, maana Mungu yuko pamoja na watumishi wake, maana Mungu yuko katika kipindi.
Cha kuwarejea wanawake walio tayari ni kwa ajili ya kupiga kelele na kutangaza ujumbe wa Mungu, sio kustarehe na mambo ya dunia. Dunia imejawa na starehe, dunia imejawa na mambo mengi yanaweza kuonekana ni ya kufurahisha, lakini nataka uelewe ya kwamba hiyo furaha iko na limitation, hiyo furaha iko na mwisho wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furaha zote za dunia hii ziko na mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule ambaye anatafuta uzima wa milele, yule ambaye anatangaza Yesu Kristo, hakuna siku atakapofika mwisho. Watu walio matajiri wa dunia hii wanaweza wakafika mwisho kwa kitu kidogo tu, kaungonjwa ambao naenda nikunywe mara moja pale na nirudi nikalale, huyo anaangamizwa na hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu aliweka imani yake kwa fedha za dunia hii, aliweka imani yake kwa matarajio ya dunia hii. Ole wa makanisa ambalo iliandamana pamoja na dunia hii, maana wakati ufalme utakapokuwa unarejeshwa, ikiwa ulikuwa ufalme wa maadui, hakuna vile unaweza toka kwa ufalme wa maadui uunganike na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa kwako ni aibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna aibu kubwa itakayoenda kuwakumba watumishi wa Mungu waliokuwa wanafanya sarakasi, maana huu ndio mwaka wa Mungu wa kurejesha ufalme wake katika madhabahu yake, kurejesha utakatifu wake katika madhabahu yako. Wewe acha sarakasi za kutafuta jina katika madhabahu, tafuta Mungu katika madhabahu, tangaza Mungu katika madhabahu. Wacha kutafuta watu wakupende juu ya madhabahu. Watu wanaweza akakupenda na dakika yoyote wanaweza akakuchukia, lakini iwapo utatafuta Mungu, hakuna siku Mungu hatakuaibisha. Mungu atasimama na wewe ndani ya roho na ndani ya kweli. Ukinena ujumbe wa kweli, Mungu yuko tayari kuenenda na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuache sarakasi katika madhabahu, tumtangaze Mungu wa kweli ili aweze kurejea kanisa lake, na sio kanisa tu. Mstari wa 18 inasema ya kwamba anaenda kurejea tena na ataiponya nchi yetu. Nchi haitaendelea na vita. Tunaambiwa tutangaze ya kwamba kikomo cha vita, maana ufalme utakaporejeshwa kwetu tutakuwa tuna usemi na tunanena usia wa Mungu, tunanena mapenzi ya Mungu, na itatawala katika taifa letu. Haitatawaliwa na hao manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais mwenyewe anahangaika kutafuta ni yupi wa kweli, hamwambie ukweli, lakini haoni. Bwana asifiwe sana. Rais pake ni kuongoza nchi, hana macho ya kiroho. Yeye ni wewe unene na mbingu, mbingu ikuambie kile kitafanyika katika taifa, na rais naye aisikie sauti ya Mungu. Hata isikia sauti ya Mungu ikiwa wapi? Maandiko nasema ya kwamba niliita, lakini hapakuwa na wakuitika. Bwana asifiwe sana. Bwana aliita watumishi, lakini hapakuwa na wakuitika, ili aweze kumtuma at least kwa rais wetu asikie sauti. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mimi serious, Bwana asifiwe, na sina sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu navaa kupokea kutoka kwako Anthony. Bwana asifiwe. Nao umejichanganya, huna sauti ya Mungu. Nitafanya nini? Sitafanya sarakasi zangu, sababu sina sauti ya Mungu na mimi ni kiongozi. Na uongozi wangu ni wa dunia, sio wa kiroho. Wewe ndio unaona mambo ya roho, ukuje uniambie. Rais hana makosa yoyote. Rais yako katika usukani wake. Kile anafanya ni sababu ana mtu wa Mungu. Ametafuta, amekosa. Hata yeye ukimuuliza atakwambia nimejaribu ndugu yangu kutafuta watumishi wa Mungu Kenya hii na sijawaona.
Sababu wale wanakuja sababu ya njaa. Wakishiba anamwambia uko sawa. Haleluya. Sasa serious nilikuwa nangojea nikupee kachai ukunywe ndio niambie Mungu ametumana aje. Nikikupea chai ukikunywa, ulikuwa na sauti ya Mungu unaniambia uko sawa rais, sasa endelea hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa iko hivyo. Rais anawapokea watumishi wa Mungu akingojea sauti ya Mungu. Baada ya kumueleza sauti ya Mungu anamwambia uko sawa, endelea hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa atageuka wapi? Hajaambiwa kitu. Haufai kuhukumu rais. Rais hana makosa yote, ako sawa. Makosa ni ya watumishi wa Mungu. Badala ya kupeleka ujumbe wa Mungu, wanapeleka ujumbe wa tumbo zao. Wakishiba hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nchi yetu haina shida yoyote. Nchi yetu Mungu amo tayari kuibariki. Mungu amo tayari kuinua. Iwapo watumishi wa Mungu watarejea tena katika njia za Mungu, naye Mungu aweze kunena na wao, waache kuongea kwa starehe. Tumeambiwa tumestareheka, tumekaa hali ya kustarehe. Bwana asifiwe. Yaani malaika anakuja kwangu anapata nimewekelea miguu kwa ile kiti yangu pale. Na watch tu katuni, sioni shida yoyote. Bwana asifiwe, simekula nikashiba. Bwana asifiwe sana. Unajua ile katuni naangalia ni zile sarakasi nilikuwa nafanya kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikawa najiuliza, kwa nini? Na naomba sana nisifike pale. Bwana asifiwe sana. Yaani mtumishi wa Mungu mahali anaenda kuhubiri, tunaletewa vile watu walikuwa wanambimbirika kwa madhabahu, vile alikuwa anarusha maji. Bwana asifiwe sana. Ai. Hauwezi kunena ile ujumbe unaleta utuambie na kuja ni kwa ajili ya hii, sio sarakasi. Bwana asifiwe sana. Sio mbaya kuponya, ni vizuri sana kuponya na nakubaliana na uponyaji, lakini some of hiyo uponyaji ni vizuri iwe na ushuhuda. Sio uponyaji unaponya leo na baadaye kikiumana nasikia mtu ananena, huyo jamaa tulikuwa tumeongea vizuri, akaniambia atanilipa, nikikuja kufanya hivi aseme ameniponya, na baadaye hakunilipa vizuri. Bwana asifiwe sana. Mbona tuyasikie hayo badala ya kusikia ukweli? Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kina Paulo, kuna mwanamke alikuwa amejazwa na pepo, alikuwa muonaji wa upande wa mapepo, lakini yeye alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbona kila wakati nasikianga tu utanijua, utanitambua, mimi ndiye mtawala wa huku. Sijaisikia pepo inasema kweli katika ufalme wa giza tulielewa wewe apostle ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanisa, sikieni huyu apostle ni mtumishi wa Mungu. Pepo inasema hivyo. Ndipo na mimi niikemee niambie, wacha upuzi, toka na uende zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paulo alikuwa anasibiwa, lakini akaiambia acha upuzi, enda zako. Bwana asifiwe sana. Sababu ako na roho wa Mungu. Unless we have the spirit of the Lord, we will remain to be nothing in this world. And this world will remain crying. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusimame na miguu yetu. Katika mlima huu na kungonjea Bwana, katika mlima huu na kungonjea Bwana.